Kwa jamaa na familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta taarifa kwamba bwana mamake Hamisa Mobetto anatembea na kimapenzi na kakijana kadogo sana. Tembea na msanii huyu ambaye ni kijana anajiita Mike Singer. Ni ametrend sana na wimbo wake wa singeli moja hivi, nasema kwamba nikakope au nikadange, unaona bwana nifanye nini wanijue. Sasa Mange Kimambi anasema ni amefuatilia kwa takriban mwezi mzima mpaka kuleta hii taarifa kwa sababu ni mama wa rafiki yake. Kwa hiyo hawezi kuleta taarifa ambayo ni ya kumchafua mama wa rafiki yake pasipo sababu za msingi. So anasema amechunguza kwa takriban mwezi mzima kwa sababu aliletewa taarifa mwezi mmoja uliopita, lakini hakuwa ameiamini, akaanza kufuatilia mwenyewe taratibu mpaka alipokuja kugundua kwamba yes, kumbe ni kweli hawa watu wanadeti. Na Mange akaja tu akaandika, mama yake Hamisa Mobetto anatembea na hiki kitoto, yani ndo bwana yake pika pakua. Hii habari nimeletewa ina kama mwezi hivi, tena na mtu wa karibu sana, ila nikasema ngoja kwanza niwasome. So nikaanza kuwafuatilia kwa karibu, nika notice wako vacation pamoja Moshi. Anasema kwamba ila kila mmoja anaposti kama yuko peke yake. Video zingine huyo kijana alikuwa anaposti Insta story na zingine kama amefuta hivi. Anasema always habari ndo hivyo. Anasema kwamba mamake Hamisa Mobetto anatembea na hiki kitoto. Anasema kwamba ni msanii na Insta anatumia Mike Singer. Unaona bwana. Yuko Instagram anatumia Mike Singer. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba hawa vijana kwa tamaa. Anasema kwamba haya akitoka vacation akapima afya yake. Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa naye yuko vacation same location, familia ya hovyo sana hii. Yaani Hamisa Mobetto na wanae, halafu mchumba jirani, halafu chumba jirani mama yuko na kibenteni. Anasema tu laana tupu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wamama wajiheshimu kabisa, mama huyu ajiheshimu kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto naye yuko vacation same location, amerudia comment kwa sababu kwamba bi mkubwa na hela basi, bi mkubwa na hela basi, maana hapo si katoto kulia wanyama. Mwingine akaja akasema kwamba isije ikawa wamesha rekodiana mambo ya kuzimu. Anasema kwamba hapata tosha IG walai. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu mwepushe mbali mama mtu huyu. Mwingine akaja akasema kwamba wote watu wazima hakuna issue hapo. Anasema bora sio mtoto mwenye miaka chini ya 18. Mwingine akaja akasema kwamba vitoto ndo vinajua kuseksi na hawa mama, maana hawa watu wazima siku hizi hawaishi hamuhamu. Anasema kwamba kuna vimama unapita vinakutolea macho kweli kweli. Anasema tu wacha tuwe tunatoka nao. Kwa sababu kwamba Rafa akirekodi mambo yao wanakuja kusema Mange Kimambi mshenzi. Anasema sijui mwisho mbaya, Mange Kimambi atakufa vibaya, anazalisha wanawake. Sijui huyu si ni kama mama yake, huku wenyewe ndo anafanya huu upuuzi. Anasema kwamba mnapanga law ama Mange Kimambi mwenyewe. Anasema kwamba sasa huyu si amemzaa kabisa. Anasema kwamba akiwa kasimama, kwamba sasa huyu si anamzaa kabisa akiwa kasimama. Anasema hii ni aibu jamani ya kujitakia. Anasema wanatembea na vinuka mikojo wenyewe wanarekodiwa, alafu lawama wanakuja kuwatupia wengine. Wanapiga picha wenyewe zao za uchi na kujirekodi kama wajinga, wanaamini wanaume, alafu mwisho wa siku wanakuja kumlaumu Mange Kimambi. Au mama akipatikana connection yake naangalia kwa raha zangu, sio laana wala ushuzi. Mwingine akaja akasema kwamba yani Mange Kimambi nilijua bonge la issue kutembea na kitoto kwani kamzaa. Sasa kwamba kwani ni mama yake mzazi huyo? Mwingine akaja akasema kwamba Mange yupo kila sehemu du. Kwa sababu kwamba familia yenye laana hii huzaa mtoto wenye laana. Mwingine akaja akasema naomba isiwe kweli jamani, maana hii ni aibu jamani, naona mimi. Mwingine akaja akasema kwamba vijana wana utamu hawa. Eti mwacheni tu mama wa watu. Kwa sababu kwamba sema akipata jimama kama hili mbona sema ukipata jimama kama hili mbona safi tu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mama za wasanii wakubwa wote wanatembea na vijana wadogo. Mama Wema kule alikuwa anatoka na kijana mdogo mwenye miaka 20.
Mama Dangote yule mama yule Uncle Shamte pia ni mdogo kwake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, huyu mama kwani anajionaga yeye mdogo sana au? Anasema kwamba ama yeye kila siku anajiona ana miaka 25 au? Anasema kama wasanii wengine tu wanavyojiona. Mwingine akaja akasema kwa hiyo dogo ni baba wa kambo wa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba hata na wewe unatembea na vibabu wamekuzidi miaka kibao, lakini bado hakipo cha ajabu. Tunasema kumbuka hata Mtume alimwoa Bi Khadija akiwa kamzidi umri wa miaka 20. Anasema kwamba sasa sio ajabu, mengine punguzia. Kwamba mengine puzia. Anasema kwamba ushalilia unashalilisha watu. Jamani, kwamba ndo nadhalilisha watu. Hasa kwamba nadhani ulivyokuta huna imani mbele ya pesa, hata mamako angekuwepo ungemdhalilisha pia. Mwingine akasema kwamba kwani huyo mama ni mamake mzazi, bora huyo Charlie atoke naye tu, sio issue. Mwingine akaja akasema kwamba du, alishajiimbiaga dogo dito, dunia ina mambo, dunia ina mambo, vijana toka kitambo. Mwingine akaja akasema napata wasiwasi. Mwingine akaja akasema kwamba du, anasema kwamba ajilinde tu asije pata connection yake. Mwingine akaja akasema Hamisa naye yuko vacation na watoto huko huko. Anasema kwa hiyo kaenda na wazazi wake aka mume na mume wa mama. Mwingine akaja akasema kwamba du, acha ale maisha dogo. Mwingine akaja akasema hapa mama umetisha, najua hautaposti huyo Hamisa wala familia yake. Anasema kwamba ila leo naona Mange Kimambi app haiko buzzed. Anasema kwamba ila kwa mwendo huu utazikwa na Putin, maana mnajua kwamba maana mnajuana kwa kurusha mabomu ukiwa kwenye kwamba maana mnajuana kwa kurusha mabomu. Anasema ukiwa mwenye bahati basi yule Kim Jong Un hasa kwamba atakuwepo, maana kwa sasa you are the most hated person in East Africa. Hasa kwamba bisha tupitishe sensa. Andika kidogo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.